NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Sisi tunasimamia usimamizi wa mazingira kwa ujumla, ikiwemo tathmini ya athari kwa mazingira katika viwanda vyote na miradi yote ya kimaendeleo. Lakini leo tuko katika kuzungumzia viwanda. Hali inaonyesha kuridhisha kwa viwanda ambavyo vimekaguliwa na kupewa maelekezo. Kwa mfano, kiwanda hiki tulichopo sasa hivi tulitoa maelekezo na Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo. Tunaona maelekezo yale yameanza kufanyiwa kazi. Kiwanda kimejitahidi, kimenunua ile mashine ya kusafisha maji taka. Sasa hivi kama tunavyoona, mashine imefungwa na imeanza kusafisha yale maji. Sasa kuna faida mbili. Faida ya kwanza, mazingira yetu hayataharibiwa, na faida ya pili, tunaona mwekezaji huyu sasa atatumia yale maji badala ya kutumia maji mapya, maji yale yale ambayo anayasafisha anarudisha tena kiwandani kwa ajili ya kusafishia zile malighafi zake pamoja na kupozea mitambo yake. Kwa hiyo hiyo ndio faida katika ushauri wa kimazingira. Tusingemkagua na kuona matatizo yake na kuweza kumwelekeza, basi faida hizi tusingezipata za kimazingira pamoja na yeye mwenyewe. Simenti uzalishaji wake kuanzia malighafi mpaka ile mali yenyewe inayozalishwa ni asili ya vumbi. Kwa hiyo vumbi linakuwepo katika kiwanda, lakini tusichotaka sasa lile vumbi kutimka na kwenda kuathiri majirani. Kama tulivyoona maeneo mengi kwa chini vumbi linakuwepo, lakini ukiangalia juu kule ambalo vumbi linaweza kwenda kuathiri majirani, vumbi liko kwa kiasi kidogo sana. Hii pia na yenyewe ni kaguzi mbalimbali tulizofanya na marekebisho walioyafanya. Kwa hiyo tunaona kuna unafuu. Shida inakuwepo kwa wale watu ambao hawataki kuonesha ushirikiano. Usipoonesha ushirikiano na watu wa NEMC utapata matatizo baadaye. Kiwanda chako kinaweza kikalalamikiwa na watu mpaka saa nyingine wakabeba mabango kwa ajili ya kupinga kiwanda chako. Sasa hii inaweza ikaleta hasara katika upatikanaji wa kodi zetu pamoja na hasara kwa mwekezaji. Tunaendelea kukuza elimu, kutoa elimu kwa wale ambao wanapewa maagizo na kutokutekeleza maagizo. Sasa mtu akiendelea kukengeuka hayo maagizo, matokeo yake sasa tunaweza tukasitisha leseni zetu kwa ajili ya usimamizi wa mazingira au na kufungia kiwanda mpaka kitakapofanya yale marekebisho.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.